Mnamuunga mkono Matiangi manake ni kiongozi ambaye atawaleta kwa serikali, labda ulimaanisha vipi?
Unajua watu wengi, kwanza nashukuru jamii, tulikuwa na end year Thanksgiving Sabbath pale KICC. Sikuwa na expect kwamba watu watakuja zaidi ya 10,000. Tuliweka viti 4,500, hiyo server na capacity ni 4,500, zikajaa, tukaongeza zingine 1500 wafike 6,000, zikajaa, watu wakasimama, wengine wakakosa mahali pa kuingia. So ilikuwa ni ile upendo kutokana na jamii na wa Nairobi, watu wa Nairobi na diaspora ambao walikuja pale kurudishia Mungu shukurani, wamemaliza mwaka. Na pia unajua ukipata such a platform you have to pass a message. Unajua niwaambie ukweli, unajua ni ile the way I conveyed that message ndio Wakisii walikasirika, but ni ujumbe pia hata mimi nilipata kutoka kwa baba. Unajua baba aliacha ujumbe mingi sana kwa watu wengine. Yangu ilikuwa ni ya kuongea, si ndoto. Wengine ni ndoto.
Wengine wanaota.
Lakini ni jambo limekuwa likinisumbua. Ukiwa pale, unajua kuna vitu niliuliza baba, mbona uliingia kwenye serikali broad based? Baba aliniambia kwamba Gen Z hawakuwa na kiongozi mwenye angechukua power. Finally wangeangusha serikali, ingechukuliwa na jeshi. Na jeshi wangechukua, ingekuwa military state. Kuirudisha kwa wananchi ingetucost then vita na bloodshed. Hata yeye mwenyewe ange lose it what he has fought for. Na ingekuwa ni dictatorship kind of a government where jeshi wanasema ni hivi ni hivi. So he had to sacrifice everything for the sake of this nation. That's why they came together with the president, wakaform broad-based government. Na wakati unakumbuka Matiangi askari walienda kwake ashikwe, baba ndiye alimrescue na akamsaidia, akamwambia aende US kwanza, hii story tuone vile ataihandle. Kisha baba na President Uhuru wakakaa na President Ruto wakahandle hii maneno, akasema unajua saa hizi mahali imefika, let's see how we move the country forward. Hata kama how come out openly. You know some of the things in the boardroom. So Matiangi also akamnegotiate kwa sababu Matiangi when he was interior CS ni aliterrorize watu wengi. Hata President Ruto, someone a close friend of mine aliniambia wakati alikuwa Kisii, Matiangi intentionally alimwandikia message ya kumtusi. It's there, it's in record. Hata Matiangi will come out ajidefend kama sio kweli. But ali create enmity when he was in interior. Matiangi was not anybody's friend. Even me wasn't my friend at that time when he was in interior. But when he came out now, kwa sababu unajua wakati umetoka kwa serikali ukiingia huku nje uanze kuona ni kama serikali lazima ikufuate makosa fulani ulifanya, watu wanakuja side yako. Unajua that's how Kenyans we are. Mnaenda kwa ule mwenye mna defend mtu hata kama alifanya mabaya, bado mtasimama na yeye. Sababu ako peke yake, sasa narudi huko. So ile Ruaraka Karandi saga. Unajua hiyo kitu alikuwa shida. Hata nani naitwaje? Hata wakati Waititu alishikwa hii yake si ni corruption. Matiangi pia alikuwa na kesi ilikuwa zinamwandama. But unajua politics is all about interest. He negotiated his interest. Na the only way wakati President Uhuru na Ruto walishikana, si walishikana, walionekana State House, kisha president akaenda kwa huko Ichaweri.
Ushauri, naam.
Na wakati alienda, si mawaziri watatu wa President Uhuru waliappointiwa, Mutahi Kagwe, William Kabogo na nani yule mwingine, na Lee Kinyanjui. Matiangi pia alikuwa kwa hiyo list, lakini kwa sababu President Uhuru aliona umaarufu wake na hiyo backing, akamleta sasa, amemweka kwa kwamba atasimama president. Hiyo ndio ilianza, atasimama president, kisha akamleta wapi? Deputy party leader wa Jubilee. But baba ile kitu aliniambia ni kwamba wali protect na wali agree kwamba washikane, waweke watu pamoja na wote waingie wapi? Broad based government. And if I'm lying, wacha Matiangi akuja aseme kwamba baba hakumsaidia asishikwe, baba hakumnegotiatea pamoja na President Ruto, na mahali yako is only muscling the numbers, ya kuja kushikana na president na yeye aingie kama ako na bargaining power. Ukiona Kisii Simba Arati governor pia uliona alimwambia kwamba alianza kumpasha pia. It's in record, the video I posted on my wall. Nani alikuwa anatembea na yeye? Honorable Manduku, Dr. Manduku.
Wakati alirealize jamaa pia yeye ako kwa serikali, yeye anamsukuma akae na yeye nje, Manduku ameingia kwa serikali pia. Sasa wakati mimi nilideliver ujumbe vile Baba aliniambia kwamba huyu atakuwa broad based government huko mbele mbele. The way nilideliver hiyo message ndio ikuingiana nao vizuri, kwa sababu sikusema mahali ilitoka, lakini vile nilideliver sasa nina clarify, Wakisii waache kupiga a messenger.
Hawakuielewa vizuri.
I'm only a messenger. A man of God who is delivering the message ile nilipewa, kwa sababu nisipopeana hii message imekuwa ikinisumbua hata silali.
Mtumwa apigwi.
Inanipa sleepless nights, but sasa vile nilideliver kwa ile umati, at least imefungua conversation.
Na imekutoka pia.
Sasa Wakisii wafungue akili yao na network, wao wafanye research, wajiulize mbona Riggy G alianza vita na Matiangi, akamwambia wewe Matiangi nini nini, kwani unafikiria Riggy G alikuwa mjinga? Alijua jamaa hapa kwa opposition yako tu kuwapima, unaona, lakini yako wapi?
Huko side ingine.
Ako hii side ingine. So unajua some of the things ni vitu ziko in black and white, lakini shida ya Mkenya, unajua ukishaingishwa box inakuwa ni vigumu kukubali the truth. But mimi na prepare psychologically ndio wasikuje kupata heartbreak, kwa sababu wengine watapasua TV, wengine watapasua radio wakisikia kwamba wameshikana, wengine watafaint. But ukweli ni kwamba wakishashikana, obvious kama mlikuwa nyuma yake mtaingia wapi?
Mtaingia wote.
Na yeye. Cha muhimu ni watu wapate kazi. What I always say, if President Ruto and Matiangi working together, being a spokesperson of the Gusii community, mimi now not as a katibu, being a spokesperson wa jamii ya Gusii Nairobi and diaspora, watu watapata opportunities in government. That's what we all want. Kwa sababu when you want to form a government, you want to form a government and get opportunities for people to get jobs.
Sure.
But if you can join hands and create jobs and make the government better and all inclusive so that people stop making noise, watu waache kuimba sijui one term, sijui two term, because one term and two term is not helping anybody here. What is one term or two term helping you as an individual? It's not. Instead of us focusing on singing one term, two term, there's two songs, there's songs which have no beginning or end. Let's focus on how do we
Come together.
come together, change these two songs, one term, two term, to be one song of creating opportunities for people. If through opposition we say one term they have jobs, let them start giving people opportunities. Not to make people sing with you while we are destabilizing the government from creating opportunities.
Yeah, sure.
And those singing the song of two term, sing it while you are making opportunities for young people to get jobs. Sing it while you are opening up doors for people to get empowered, so that everyone can now sing the song with you.
Opportunities. Yeah.
And at the end of the day, you know it has an ending of getting an opportunity. So let every person, if you are singing your song, let that have in mind Wanjiku. If you are singing your one term, is one term giving Wanjiku job? If you are singing two term, is two term giving Wanjiku job? Combine the song, create opportunities. Then huko mbele mbele, when IEBC will say people are going for election, now you can now bring the choirs. The best choir will win. But for now, let's focus on Mama Mboga who has no food to put on his table. Let's focus on how we empower the young people to get opportunities. Let's focus on how we are going to get those children out of the streets. Let's focus on how we are going to create opportunities for Mama Mboga also to thrive and grow to the next level. You see, by so doing, everyone will enjoy being a Kenyan and be proud to be a Kenyan.
Yeah, sure. Asante